Hii yote kwa sababu kuna mtu mmoja tu kamwandikia, mimi kiukweli nampenda sana Fid Q, lakini AY humu umemfanyia unyama. Nasumbuliwa na hiyo comment mimi.
In short nilimanchi nikamtumia hapo sikuongea neno lolote.
Nanyanyasika mimi. Lakini light yule mshabiki wake akisikiliza vizuri nilichofanya, light.
Atakuelewa.
Sijui tu.
Najua atakuwa anasikiliza sasa hivi.
Diamond.
Yeah.
Bwana Faridi, FA tunafanya kazi kila siku, lakini Bwana Faridi hajawahi kutoka salama kwenye project hii na project nyingine ambayo nimefanya naye mbele itatoka huko. Mtaona nilichomfanyia kijana huyu mdogo wangu jamani, namjua mimi.
Yaani kaahidi eti kama kanimada. Ah, watu.
Anyway, sema kuna
FA wenzako wamejisifia sana kuhusiana na flow kwenye ngoma.
ngoja kwanza before FA kuna swali moja Fid umelikwepa la mchomvu.
Wewe
Lile gun lote lile why au ndo Mwanza Mwanza?
Yeah. La hasha, unajua lazima utengeneze tofauti, mwezi kutoa wote bastola wakati ni ushaambiwa mimi ni nani? Lord of War. Kwa hiyo siwezi kutembea na bastola. Sijui yani nakuja na kazi kabisa katika mnada.
Una mashine.
Mimi nina kazi kabisa. Sijui umeelewa vizuri. Ndio kilichotokea. Lakini niliona pia mtu mwingine Twitter kaandika kwamba director kachanganya madawa. Kwa nini Fid amemlenga nani gani yake FA ambaye anaonekana yeye anataka kumsave kutoka kwa AY ambaye kamlenga yeye. Hiyo ndio maana kwamba ukimshuti huyu anakushuti huyu anakushuti huyu. Kwamba hiyo ndio maana ya kuzungukana. Unajua sio kila kitu ufafanuliwe, hizi nyingine ni sanaa, kwa hiyo inabidi mtu ujiongeze kwa kuangalia.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Sure.
Wazee sugu. Make aliwezi kuwa kundi nyenye ni wazee sugu kwa kweli.
Okay, uliza swali lako sasa kwa mwana FA.
Sasa tufanye hivi.
Ulikuwa unasemaje?
Okay, Phil, nilikuwa nasema wenzako wamejisifia flows and all that, yani huyu kamfunika huyu kamfunika huyu. Wewe unajizungumziaje you as you kwenye track, afu after that tusikilize sisi tujue nani kafanya nini.
Sure.
Mimi nafikiri hili ni jukumu lenu. Mimi najua nilichofanya na zile polls kule zinaonyesha kila ambayo inawekwa nani anapata percentage kubwa. Mimi najua nilichofanya. Kwa hiyo mimi acha hangaike. Sina maneno mengi.
Yani hapa kuna
Tuifanye ligi. Tufanye ligi.
sawa.
Labda cha kumalizia tu.
Turuhusu simu.
Cha kumalizia ni kuwa nataka nimwambie mdogo wangu Fid kuwa kwenye career yangu mimi sija invest sana kwenye kuchana, yani na nachana nasikia nini. Alafu naimba, nakiimba natoa dude mazigo hayo manini. Je, ningekuwa nachana siku zote?
Kutambulika kabisa. Umeona? Ni shida, afu hii shida sio humu mnaambieni ndugu wasikilizaji na ndugu watangazaji.
Umesahau wewe?
Hii shida imenizunguka katika maisha yangu ya sasa. Imefikia tu hapa kanajiuliza, hivi mwana mshikaji wangu tangu lini? Yaani kuna maswali mengi yanaweza kujiuliza uliza.
Unahisi labda kujua kufanya kazi naye?
Huyu jamaa hapa pembeni amekuwa mstaarabu kweli, kama kuwa anakaa kimya, yeye anafanya kampeni zake za chini chini, anapanga wanae waanzishe poll kule Twitter, anakuwa anatoka kidele. Ukicheki nani kaanzisha, unakuta nani mwanao wa Magomeni? Papichulo. Wewe mpambano wa Papichulo, unategemea nani atakayeshinda?
Lazima FA ashinde.
Hata ningeshinda ungefutwa ule mpambano. Unamjua?